Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuona vita ambayo ipo kati ya Gigy Money pamoja na Mange Kimambi, vita ya maneno, vita ya mavideo machafu ya mangono ambayo Mange Kimambi pia akaweza kuposti kwenye app yake video za ngono za Gigy Money. Gigy Money naye anaamua kushusha mitusi kweli kweli kwenda kwa Mange Kimambi. Kwa ni vita yani. Ni vita, kila mmoja anatumia silaha yake vile ambavyo Mungu kamjalia. Aidha kuongea kama kuna mafaili anafichua hivyo. Na Gigy Money anasema yeye ana manake hii ni vita matusi, sio Mungu kajalia tena, hii ni shetani hii kajalia. Haya bwana, Gigy Money anasema anamfuata Mange Kimambi Marekani kwenda kuyasolve huko, waongee ana kwa ana, kama ni kugombana wagombane ana kwa ana na sio kugombania mitandaoni. So anasema na kufuata Marekani huko huko tumalize. Na hapa Juma Lokole bwana baada ya kuona vita ya Gigy pamoja na Mange Kimambi, kwanza amekuja hapa na kuposti video ya kwanza Gigy Money ambayo akimchamba Mange na Juma Lokole na kusema kwamba anasema jamani, msanii kavurugwa mpaka kavurugwa tena. Msanii kavurugwa mpaka kavurugwa tena. Video yenyewe ni hii hapa ambayo anamchamba hivyo.
Anapost kwenye app. Hivyo wewe una akili wewe. Mimi si post kisa sasa mimi si star, atamposti nani? Watu wameisha trending number 1 ni mimi. Kwa mamake anasubiri season 2 mbo. Nimefanya vizuri. Apost atatoa wapi habari? Mimi siwezi kutubu. Kisa tena tukale mpaka anakufa ule mbwa, si tubu. Eti nakupenda Mange, mimi sikupendi kwa mamako. Senge. Eti nampenda Mange, unampenda Mange kudhalilisha miaka 6. Sikupendi. Ukifa baby mimi nafanya kigodoro na ikamsta siku 3 Lushalo. Msiba Mange siku 3 Lushalo, mpumbavu. Na mitoto yake yenyewe michoko bendera. Nisiongee uongo, yani kuna master wenzangu wanamsupport Mange. Yaani wametoka kwenye moyo wangu, ni vile tumeadiana, lakini yani kilingi cha moyo wangu you don't exist oh. Na kama ulisi uchi wangu huyo mposti, mimi naposti mwenyewe. Na tweki na yani mimi ndio naanza kujulikana nikiwa mtupu kwa mdeje. Ila mtu ambaye simjui huje kusaidia kwenye ustar. Wewe umemposti leo nani Wema, mnateteana. Hao ndio wanakuhofia mimi. Mimi sio Wema Sepetu, sio Hamisa. Sina sikupe exclusive, wewe endelea kupata habari moto moto kuma mama yake, chukua habari nyeti. Kwa dada kuishi bila mimi anaweza, angeniacha, hawezi. Hawezi. Na wiki hii nahisi na ngoja na posti sasa hivi. So wiki ngoja na posti hapa.
So hiyo ya kwanza ambayo Juma Lokole ikaweza kuposti na kuandika hivyo, ambapo ya pili tena amekuja tena na kuposti tena hii Gigy Money bwana alipokuwa tena akimchamba Mange Kimambi na kuandika tu Juma Lokole hapa kwamba njoo, akamtagi pale mtu rafiki yake na kumwambia kwamba ila Gigy Money ni kiboko aisee.
Umeposti sijui wewe niliongea.
Yakaja akasema ila ukweli huyu anajikaza tu, video zake mwenyewe hawezi kuangalia mara mbili. Yakaja akasema humjui vizuri huyo, betri lake lishavimba, huwa hajali kitu. Yakaja akasema pia kwamba anaona raha kuongea hivyo, anasahau ana mtoto wa kike anayekuwa. Yakaja akasema hivyo waganga wote wakiungana hawawezi kweli kumuua Mange Kimambi kweli, au kumfanya tu arudi Tanzania. Yakaja akasema kwamba maskini kwamba Dubenga na pombe. Yakaja akasema pia kwamba vimemharibu sana dawa alikuwa na maisha Dubangi, okay, Tanzania Dubenga. Yakaja akasema pia kwamba kila mtu anajua huo kwamba kila mtu anajua huo ushauchubua mweupe. Yakaja akasema kwamba ila kiukweli Mange Kimambi anatengeneza sana pesa, bidada anajimaliza tu huyo. Sasa kwamba Mange ana jipya makerere tu. Yakaja akasema jamani, Mange anahisi anadili na mtu kumbe cheti cha kumbe kwamba Mange anahisi anadili na mtu kumbe cheti cha la nne. Jamani, mwacheni tu, ndo maisha yake aliyoyachagua. Na nyuchi yake kaichubua kama ndizi choma vile. So nitakuwekea video utaiangalia Gigy Money akimchamba Mange Kimambi.
Jamani, naona na trend kuna nini? Nimeongea moyoni, kwani mimi ndo nimeandika maneno? Sasa nitumia mwenyewe. Mbona mind? Wewe zirudie hizo, tafuta na mpya. Sasa hivi nilipe nikurekodi season 2 nikupe shosho. Shoya shoya. The end of the day niwe nilijua sikujua nimerekodiwa, ndio isharekodiwa shoga. Na wewe ndo nani Gigi? Gigi ni nini? Nipe sauti shoga. Gigi ni Gigi Gigi. Yeah. Umepotea kwa ramani, una story shoga. Ubongo wenyewe wiki linanuka ubongo. Haya, twende. Wiki moja baba. Macho kwenye pesa. Ana stress, ana Taki mamangu anikataza kucheza hata lokomaa, sichezi na wewe. Unajua nina habari nyingine mpya inakuja. Vipya. Chakuja kujua, nilikuwa na mpango wa kufanya surgery ila naona nimegairi. Surgery inamea kwenye ubongo, ubongo una stuck. Yaani kuna mtu anakaa anamsema Zari, surgery yeye minyonyo yake ilizaliwa vile. Kuna mtu kazaa na manyonyo kama madafu. We, hebu tutolee hiyo coconut nini? Coconut juice tunywe. My the airport, I'm coming to see you in America. Nimechoka kujibu kwa Snapchat na nimalizia MB. Naomba unipokee airport baby, sawa? Nikifika US hapo unipokee, tukichambana na chambana kwa vituo. Wewe unatikisa kibobu, mimi natikisa kibobu, alafu tunakuwa vibobu bobu. Umenielewa babu? Mbona umepost sijui wewe niliongea na chuma sio atanipeleka Marekani. Wewe mbona umepeleka Marekani na mzungu? Kwa nini mimi sitaki kwenda Marekani? Wewe huoni kama pambe? Kabla atumie baby urefu wa kamba yake. Twende Marekani, tukutane Marekani. Kwani shida nini Marekani kwenu? Mbona hutaki mimi niende? Si nguvu yangu, nguvu ya chuma kwa chuma. Na wewe toa cheche leo, leo toa cheche. Ungekuwa na video mpya ungeni surprise wewe hiyo hiyo. Ah. Kila mtu anaujua huo, tafuta mwingine. Kisha uchubua mweupe huku. I told you I'm coming here to your country, yeah? So make sure you're waiting for me, bitch. I told you I'm coming here to your country, yeah? So make sure you're waiting for me, bitch. Comment ziwe fupi fupi, watu wanaomjibu. Haya, sasa hivi someni comment za mashabiki zenu wanaosema tajiri, mbona unalipa watu 500,000 tajiri? Comment ziwe fupi fupi, watu wanaomjibu. Haya, sasa hivi someni comment za mashabiki zenu wanaosema tajiri, mbona unalipa watu 500,000 tajiri?
Nadhani mnaona nina maadui kama watano hivi, watu fudenke moja, mbili, tatu. Nadhani mnaona nina maadui kama watano hivi, watu fudenke moja, mbili, tatu.